Now we're going to see two Nazareth.
Wanaziri wawili. Mnaziri wa kwanza amekuwa Samsoni.
The first Nazareth is Samson.
Huyu Samsoni ambaye ameitwa, yani maana ya jina Samsoni, maana yake ni nuru ya jua.
Samson that was called, meaning the name of Samson, it means the light of the sun.
Wakati wa Filisti wachapa wana wa Israeli walishindwa kuinua uso wao kutazama jua.
When the Philistines, they were beating the children of Israel, they failed to open to stand up, to look up at the sun.
Samsoni anakuja,
Samson came.
amezaliwa kwa mkataba, kwa kiapo, kwa ajili ya kuwaokoa wana wa Israeli mikononi mwa Wafilisti.
He was born through the covenant of vow to save the Israel from the hand of Philistines.
Kumbe watarudi tena kuiona nuru ya jua.
Meaning that they'll come back to see the sun.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Hawatakwenda hivi tena, watashinda na watakwenda hivi, wataangalia nuru ya jua kupitia Samsoni.
They will not walk like this. They will conquer and they will stand up straight. They will look at the lights of the sun. Through Samson.
Haleluya!
Hey.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Tunaona hapa huyu Samueli, maana yake ni mjibiwa wa Mungu.
We see here Samuel, meaning his answer of God.
Analiomba sana, akasema kama utanipa, kama utanipa, kama utanipa.
Hannah prayed a lot. She said, if you give me, if you give me, if you will give me.
Na Mungu akampa, Mungu akampa.
And God gave her.
Na Ana akawa mwaminifu, fanya alivyosema na Mungu, ukinipa mwanangu akutumikie.
God gave her. And Anna became faithful. She did according to what she said to God. If you give me, my son will serve you.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Basi tunaenda kuona wanaziri wawili ndani ya kitabu cha Agano Jipya.
Now we're going to see the two Nazareth in the New Testament.
Tunakwenda kuona kitabu cha Luka sura 1 na mstari wa 15.
We're going to see the book of Luke, chapter 1, verse 15.
Uende usome.
Go and read.
Tunaenda kuona kitabu cha Mathayo sura 1 mstari wa 21 hadi 23.
We're going to see the book of Matthew, chapter 1, verse 20, verse 21, 21 to 23.
Hapa tunaenda kuona mnaziri mwingine ndani ya kitabu cha Agano Jipya ni Yohana.
Here we're going to see another Nazareth in the book of New Testament is John.
Maana ya Yohana, Mungu ni wa rehema.
Meaning of John, God is merciful.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na tunakwenda kupata mnaziri wa nne ni Yesu Kristo wa Nazareti, aliyekuja rasmi kuchukua dhambi za ulimwengu, kuwaokoa wanadamu na mkono wa adui.
And we're going to find the fourth Nazareth is Jesus Christ, Jesus of Nazareth, that came to take the sin of the world, to save the human from the hand of the enemy.
Haleluya! Akaitwa Mungu anaokoa.
He was called God saves.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Sasa nimetaka kukuambia hivi, nataka nikuoneshe kitu fulani ambacho kilipeleke kumaliza.
Now I want to tell you, I want to show you something that takes me to the end of the message.
Hii nitaenda kuimalizia siku nyingine.
This we are going to finish it another day.
Nataka nikwambie, kila Mkristo aliyeokoka ni mnaziri, ni mnaziri wa wokovu.
I want to tell you, every Christian that is saved is a Nazareth. Is a Nazareth of salvation.
Haleluya!
Praise the Lord.
Ili mtu aonekane kuwa amekamilika katika wokovu wake, yuko ngwi.
For a person to be seen that they are fulfilled in their salvation, they are standing.
Mtoto wangu, jina lako wewe nani?
What's this, your name?
Alex, wewe jina lako nani? Moriko. Asante, naona mko mnanitazama vizuri. Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Ili mtu aitwe ni Mkristo kamili, amekamilika.
For a person to be called that they are true Christian,
Wa Mangala wanasema atelemi ngwi.
the one who's standing up frame.
Mtu ambaye anaonekana amesimama, watu wanasema huyu ni Mkristo kweli, huyu ni Mkristo kweli.
A person that's standing up frame. They said, this is a true Christian. This is a true Christian.
Ni kitu gani kitamfanya mtu wamuite huyu ni Mkristo kweli?
What makes them? What makes them? What makes people to call them a Christian?
Naomba kunijibu. Kitu gani kinamfanya mtu aonekane watu wanamshuhudia huyu ni Mkristo kweli, huyu ni Mkristo kweli?
What is it that makes a person to be seen, people to testify that this is a true Christian? This is a true Christian.
Ni kitu gani?
What is it?
Msiende watu wengi wengine wanataka wanaingililia, badala nitasema matendo yake, hata yako
Some people go when they hear them and they say their acts.
kwanza kama matendo yake, anataka kumaliza yake ili aonekane na yeye alijibu.
They say their act.
Nafikiri mtu mmoja anaweza tu kusema
I want one person to say,
Kinachoonyesha kwamba mtu ameokoka ni kweli.
what shows a person that they are saved?
Sio kwa mfano alikuwa mzambi, ya ulevi, anaacha zile zambi, anaokoka.
Let's say example, they were in a sin or in the sin of drunkenness. They leave that sin and they get saved.
Yaani tabia yake, kuvaa kwake, kusema kwake itakuonyesha kwamba ameokoka.
Meaning their behavior, the way that they dress, the way that they talk, it shows that they are saved.
Okay. Sawa. Nani mwingine?
Who else?
Nani mwingine?
Who else?
Inayosababisha mtu aonekane sema anaokoka ni mwenendo na matendo.
What shows a person that they're saved is their acts and deeds.
Sawa. Nani mwingine?
Who else?
Moja ni matendo, pili ni ushuhuda wake
One is their deed and their testimony.
Matendo?
na ushuhuda wake.
Their deed and testimony.
Sawa. Sawa, ni nzuri.
Uaminifu.
Their faithfulness.
Sawa, ni nzuri. Ni nzuri. Mtu wa mwisho sasa. Dada.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amen.
Mtu kuwa mwaminifu.
A person to be faithful.
Kama ulikuwa kahaba, umeshaacha ukahaba.
If you are a prostitute, if you are a liar, you leave that
Kama ulikuwa mtu wa uongo, umeacha ile uongo,
Okay.
lies.
unaelekea sasa, unakuwa unaogopa hofu ya Mungu.
You humble yourself and you fear God.
Sawa. Sawa, Wa mwisho wewe.
Ya kuonesha kwamba mtu naokoka ni kumasemi, yani masemo unamuona kumaseme yake na mavazi yake na matendo yake.
The thing that shows a person is saved is the way that they talk. You see the way that they talk, the way that they dress, and they act.
Sawa. Wilonja. Wende na Papa Ramadhani, mkimbie mbio, mzimishe matala yote.
Go and turn off all the lights.
Mkimbie basi.
Go and turn off the lights.
Mfanye mbio mbio mbio. Na no, MJ, zima hizi za hapo. Zima. Naona kuna zenye zinawaka. Unaona nini?
What do you see?
Ah, utakufanya hiyo bwana. Unaona nini?
What do you see?
Lakini hivi ndivyo tulikuwa kweli?
But is that how we were?
Ndio tulikuwa.
Is that how we were?
Mimi nilikuwa nakuona hadi kule kule.
I was seeing you from there.
Naanza kuona wengine tu vitambaa tu sijui nini.
Now I'm starting to see only the head rub.
Sura imebadilika ya ukumbi.
Your face has changed.
Sura imebadilika ya ukumbi.
Your face has changed.
Kwa sababu gani sura ya ukumbi imebadilika?
Why? Why did the congregation face change?
Kwa sababu gani sura ya ukumbi imebadilika?
Why did the congregation face change?
Musa.
Sura ya ukumbi imebadilika kwa sababu tulikuwa mwangaza, imekuja giza.
It has changed because we were in the light.
Ina maana kwamba imebadilika,
Now we're in the darkness. Meaning it has changed.
Wametoa mwangaza, imekuja giza.
imekuja giza.
They moved light and darkness
Ina maana
Umeenda vizuri.
has come.
imebadilika. Ndio maana kwamba Mkristo anaonekana kulingana na matendo yake, yaani kubadilika.
Meaning that it has changed. Meaning a Christian is seen according to their deeds.
Okay. Asante, asante, asante. Musa uko vizuri na upone kwa jina la Yesu. Tuko na Musa wetu mwingine pale, mtakuwa wawili kwa jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Okay. Nani wa mwisho?
Who was?
Kwa nini?
Why?
Kwa nini? Kama kunakuwa hivi, kumefanyika nini jamani?
Why? What happened? What happened?
Jua nini kunakuwa hivi?
Why is it dark?
Hata mtu mwenye anaweza kuingia atasema, "Hii mbona kanisa kunakuwa hivi nini?
A person who can enter, they can say, how come it's dark in the church?
Nini ilifanyika?"
What happened?
Okay. Muko sawa? Muko sawa?
You are right.
Sawa. Hivi hali imebadilika hivi kwa sababu wamekata mataa.
The situation has changed because they have broken the light.
Nimesema uongo?
Am I lying?
Wamezima juu.
They have turned off all the light.
Ndio maana kunakuwa giza.
That's why there's darkness.
Sawa?
Right?
Naomba muwashe.
Now turn on the lights.
Nuru inakuja tena, washa vizuri. Ili mtu
A person
ashuhudiwe kuwa amekamilika
to be testified that they are fulfilled
ni kuacha matendo ya zamani.
is to leave all darkness deeds.
Acha tu.
Is to leave it.
Kuacha.
To leave it. To leave it.
Kuacha tu. Kuacha.
To leave it.
Ulikuwa mzinzi, umeacha.
You were a prostitute, you have left it.
Ulikuwa na matendo gani?
You had a bad act, you leave it.
Umeacha. Umeacha.
You have left it.
Sasa unafuata.
Now, you are walking.
Unafuata kitu kingine pale.
You are following another thing.
Yaani umekata hii yani.
Meaning that you have broken this one.
Sasa unapokea hali nyingine ambayo ni tofauti na ile ya mwanzoni.
Now, you have received another situation that's different from the beginning.
Walikata matala.
The turn of the light.
Ndio maana kulikuwa giza.
That's why there's darkness.
Hakuna mtu alimfahamu mwenzake.
Nobody understood their neighbor.
Kwa sababu kabisa hapakukuwa hata nuru.
Because surely there was not any light.
Bwana atusaidie.
May the Lord help us.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Walizima na wewe unaombwa uzime, kate kabisa zile tabia zote zilijulikana ndani yako kwamba wewe ni mtu wa mataifa, kwamba wewe ni mpagani.
They turn it off. And you have to turn off. You have to break all those deeds that was not in you. That you are a person of the worldly. That you are a pagan.
Sasa wewe umekata, hautaki tena, hautaki ulevi tena, hautaki uongo tena, hautaki kiburi tena, umekata.
Now you have broken it. You don't want it. You don't want to drink. You don't want lies. You don't want to be proud. You break it.
Na sasa ukishakata, ukishasema umekata, Uongo.
And now, when you cut it, when you say Lies.
Sasa unafanya nini?
What are you doing?
Unafanya nini?
What are you doing?
Kama wewe ulikuwa unasema uongo, sasa unasema naacha uongo.
If you used to speak a lie, now you say, I live lies.
Lingine unafanya nini?
What do you do now?
Utaacha uongo tu kisha unakaa.
Will you just live a lie and sit?
Unafanya nini?
What would you do?
Unasema ukweli.
Kuonyesha matendo sasa.
Unasema kweli.
You speak truth.
Haleluya.
Amen.
Naacha uongo.
I leave all the lies.
Sasa nasema haleluya.
Now I'll speak truth. Amen.
Naacha uongo.
I live the lies.
Sasa nasema kweli.
Now I'll speak the truth.
Hauoni kama nimejitofautisha?
Don't you see that I've placed myself in a different place?
Eh? Naacha uongo.
I've left the lies.
Nafanya nini?
And what am I doing?
Nasema kweli.
I'm speaking what? The truth.
Naleta mabadiliko.
I'm bringing a change.
Ndio maana watu wanaitwa washika Sabato.
That's why people are called those who hold the seventh day.
Wameitwa washika Sabato juu ya nini?
They hold the seventh day
Wameshika yale mafundisho ya Sabato.
because they've hold on to that teaching of seventh day.
Kuyashika sio kwamba kukamata kikombe.
To hold it, it doesn't mean to hold on the hand.
Wameshika ni kwamba walifundishwa, wakasikia, sasa wanafanya
They hold it. It's that they were taught. They heard. Now they are doing it.
kama vile vile walivyofundishwa.
They are going according to how they were taught.
Hivyo wanaitwa washika Sabato.
That's why they are called the seventh day.
Na wewe leo upewe jina, uitwe mshika dini, anayemshika Yesu,
And you today, receive a name. Be called the one who hold on to religion, the one who hold on to Jesus, the one who hold on to Jesus, the one who
anayemshika Yesu, anayeshika neno
La Mungu, la Mungu.
holds, the one who holds the word of God.
la Mungu ambaye ni Yesu, Yesu ambaye ni Mungu, kwa sababu anasema ukilishika neno langu, ukiniamini na kulishika neno langu, nitakuja kufanya makao ndani yako.
That is Jesus Christ. Jesus is God. Because he said, if you hold on to my word, if you believe in me and hold on to my word, I will come. I will come and settle you as Father, the Son, and the Holy Ghost.
Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Haleluya, haleluya, haleluya!
Amen. Amen.
Kama utaacha na kushika,
If you will leave and hold.
haleluya.
Amen.
Kama utaacha na kushika.
If you leave and hold.
Kuna mama mmoja alitushuhudia wa Canada kwamba majirani zangu wanaanza kujua ni saa 2 za usiku wakati naingia online.
There's one mother, she testified from Canada that my neighbors, they know that when it's 8 o'clock, when I go online, they already know.
Walishakajua, wakisikia tu niko naomba kwa jina la Yesu, wanasema oh, ni saa 2 za usiku, ni saa 2 za usiku.
When they hear me pray, in the name of Jesus, they say, it's 8. It's 8.
Wakisikia tena naanza amina, Bwana Yesu unaniona?
When they hear me studying, Amen. Pray. Jesus, you see me? They say, it's 12.
Oh, ni saa 6 za usiku. Kwa sababu gani?
Why?
Wale majirani wamezoea, kwa sababu huyu mtu aliacha kuangalia TV, anashika ile ibada ya kila siku na saa yake, mpaka majirani wanajua kwamba hii ni saa fulani, ina maana yuko kwenye ibada.
Because those neighbors are used to it. Because that person that left watching TV and they are holding that's everyday service on their time until the neighbor knows about it, that this is meaning they're in the service.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Sasa
Now,
wewe uitwe leo mshika neno, mshika neno, usimpungukie Bwana Yesu kwa jambo lolote.
you be called today the one who hold on to the word. The one who hold on to the word. Do not fail Jesus through anything.
Shika.
Hold on.
Haleluya.
Amen.
Mnajua naenda kumaliza hivi.
You know, I'm about to finish.
Tulifunza kuhusu namna gani Mkristo anaweza kumtumikia Mungu kwa mali zake, kwa mali zake.
We learned about how a Christian can serve God with their wealth. With their wealth. We said we are learning of seven steps of offering.
Tukasema tunajifunza aina 6 za sadaka. Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Tukasema sadaka ya kwanza tukasema ni sehemu ya 10.
We said the first offering, we said is tithe.
Tukasema sadaka ya pili ni kodi la hekalu.
The second offering is called of the temple.
Tukasema sadaka ya tatu ni sadaka ya shukurani ambayo ndani yake inaitwa sadaka ya amani na sadaka ya kuinuliwa.
We said the third offering is offering of thanksgiving. That in it is called the offering of peace and offering of being lifted.
Na tukasema ya nne ni sadaka ya malimbuko.
And we said the fourth one is the offering of harvest.
Malimbuko ni wakati unapanda shamba, mavuno yako ya kwanza ya shamba unaitoa sadaka, inaitwa malimbuko.
Harvest is when you planted your garden, the first harvest, you offer it as offering. It's called the first fruit.
Unafuga wanyama, uzao wako wa kwanza wa yule mnyama unamtoa sadaka, inaitwa malimbuko.
You give your first harvest, you offer it. It's called first fruit.
Tukajifunza kwa kumaliza hii hapa.
We learn about it.
Na sadaka ya tano iliitwa sadaka ya kuteketezwa.
And the fifth offering is called offering of
Na sadaka ya sita sasa, sadaka ya sita iliitwa ni sadaka ya nadhiri.
And the sixth offering is called offering of Nazareth.
Ndio maana Mungu alinionya, Mungu alinionya, nataka hapa watu wanipatie majina ya hizi kapo zenye ziko hapa.
That's why God advised me. God advised me. I want here people to give me names of this bucket that's here.
Hii kapo ya kwanza unaisoma nini?
The first bucket, what do you guys call
Eh? Okay. Okay. Ya pili
The second one, thanksgiving,
shukurani. Ya tatu,
tithe.
ya nne, hiyo sadaka inaitwa nini?
That offering, what is it called?
Hiyo sadaka inaitwa nini?
What is the offering called?
Inaitwa nini? Mnaona? Ndio maana tunataka tuone watu wenye wako wanashika.
That's what we want to see, people who are holding it.
Inaitwa nini?
What is it called?
Kodi la hekalu.
Code of the temple.
Kodi la hekalu ni sadaka ya kawaida.
Code of the temple. It's a normal offering.
Unatakiwa kufundishwa, unafundishwa kwa sababu usikie na ushike na uanze kutenda siku zote za maisha yako, sio ndani ya mwezi mmoja, sio ndani ya mwaka mmoja.
You have to be taught. And when you're taught so that you can hear and hold it and start making an action all the days of your life. Not just in 1 month, not just in 1 year.
Ni mafundisho ya jinsi gani utaishi siku zote za maisha yako.
It's a teaching of how you will live all the days of your life.
Haleluya!
Amen.
Neno la Mungu linasema dini ya kweli ni kuangalia wajane na mayatima.
The word of God says that the good religion is the one that looks after the orphan and the widows.
Ni neno la Mungu. Kumbe kila siku utakuja kanisani unamletea Bwana hizi sadaka.
Meaning every single day, you will come to church and you bring to the Lord these offerings.
Mungu alinionya, ndio maana utaniona mimi nimebadilisha mfumo, nimebadilisha mfumo.
God advised me. That's why you see me. I've changed my path. I've changed my way.
Bwana ameniambia kama unaenda kwa mtu unayemheshimu, hata ni mpendwa wako alizaa, anaweza kuwa labda alipata msiba, hapana kumwendea na sadaka iko mkononi uliikunja kunja, unamwambia
The Lord told me, if you go to a person that you honor, maybe it's your neighbor who gave birth, maybe they got funeral, don't go to them with the offering in your hand and you hold it. You say, let it help you.
ikusaidie, ikusaidie.
Let it help you.
Hapana, tafuta bahasha.
No. Search an envelope.
Ni ishara ya heshima kwa mtu unayemheshimu, kwa mtu unayempenda.
It's a sign of honor. The person that you honor, the person that you love.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Ndio maana mnaniona mimi siku hizi niko nakuwa na bahasha zangu zinahesabia hizi kapo zote.
That's why you see me these days, I'm having my envelope. It counts all this offering.
Kuna kitu Mungu aliniambia atanifanyia baada ya kuheshimu hiyo.
There's something that the Lord told me that He will do for me. After honoring Him, I'm coming, I put my envelope.
Niko nakuja naweka bahasha zangu, kumbe ninakwenda mbele ya mfalme wa wafalme, ninakwenda mbele ya Bwana wa mabwana.
I go to the King of the King, amen. I go before the Lord of the Lord.
Lazima nimpe bahasha, ishara ya kumheshimu.
I must give him an envelope, a sign of honoring him.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Na sitatoaga tena mpaka wale na hivi kuko mavio watu waone nilitumbukiza dolari 10, waone nilitumbukiza dolari 50.
And I will never again offer. Neither that you can see people to see that I put $10, $150.
No, no, yangu itakwenda kwenye bahasha kuonesha uzito wa hiki kitu kiko hapa, uzito wa Bwana aliyeniita, uzito wa Bwana aliyeniokoa, uzito wa Bwana anayenifanya jinsi nilivyo.
No. Mine will go in the envelope to show the heaviness of this thing that's here. The Lord who called me. The heaviness of the Lord who saved me. The heaviness of the Lord that makes me to be who I am.
Haleluya!
Amen.
Unaona, mimi nachukua nadumbukiza, mkiangalia iko bure hiyo, nadumbukiza, nadumbukiza, nadumbukiza,
You see, I'll take, I put it in. If you see it's empty, I put it in. I put it in. I put it in. I put it in.
nadumbukiza, nadumbukiza.
I put it in.
Ninapodumbukiza hapa nimetia kodi la hekalu.
When I put it in, here I put in the corner.
Ni wajibu wa Mkristo anapokuja kumwabudu Mungu
It's a responsibility of a Christian who comes to worship God to bring the offering.
amletee sadaka, ni moja ya maabudu.
It's one of the way of worship.
Haleluya!
Amen.
Hii hapa ni kodi la hekalu, na hii hapa ni shukurani.
This is the call of the temple. And that is thanksgiving.
Hapo ni nini? Hapo ni nini? Ni sehemu ya 10, ni moja ya kukumbuka kama naishi kwa ajili ya Mungu.
It's tithe. It's one way of remembering that I'm living because of God.
Nguvu za kutafuta kila siku ni kwa ajili ya Mungu.
We are living every day because of God.
Nagawanya naye jasho la nguvu zangu alizonipa yeye, natia humu, natia humu.
I'm dividing my sweat of my strength, the one that He gave me, and I put it there. I put it there.
Na hiyo ingine kapo hiyo, hii ingine kapo hiyo ya shukurani, nampa, nampa nikisema nini?
And the other offering, the other basket of thanksgiving, I give him. I give him. What am I saying?
Sadaka ya kuinuliwa.
The offering of being lifted.
Bwana umeniinua, fanya siku 6 mpaka leo ya 7 niko napumua.
The Lord, you have lifted me. You protected me 6 days. Until today I'm breathing.
Umeniheshimu, umenipa uzima.
You have honored me. You gave me life.
Haleluya!
Amen.
Naweka humo.
I put it in there.
Bwana ameniinua, Bwana amenipa uhai, Bwana amenipa watoto, Bwana amenipa kazi, Bwana amenipa siku.
The Lord has lifted me. The Lord gave me life. The Lord has given me children. God gave me work. God gave me days.
Naweka humo sadaka ya kuinuliwa, sadaka ya amani, sadaka ya shukrani.
And I put it there. Offering of being lifted. Offering of peace. Offering of thanksgiving.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Na humu nakumbuka kama ulimwenguni kuna watoto mayatima, lazima na wao leo niwagawie.
And in here, I remember that in the world, there are orphanage children. I must also divide with them today.
Hao watoto mayatima lazima niwape na wao, na wao wapewe.
These orphanage children, I must give them so that they can receive my offering every single day.
Sadaka zangu kila siku nazileta kwa Bwana.
I bring it to the Lord.
Sadaka zangu nne.
My four offering.
Sadaka nyingine, kama nitalimaga shamba nitakuwa na mifugo, nitakuja naiweka hapa, nitakuja naiweka hapa, hapa, hapa.
Another offering. If I have farm and have cattle, I'll place it here. I'll place it here. Here. Here.
Sadaka ya food stamp watu wanaileta hapa, wanaileta hapa.
Offering of food stamp. People bring it here. They bring it here.
Ile food stamp ulipewa na babu yako, ile food stamp ulipewa kwa nguvu gani ulifanya ili uweze kuipewa?
That food stamp. Did you get it from your grandpa? That food stamp. Did you receive it from what strength that you did? So you can get it.
Ni neema ya Mungu aliyekuleta Amerika, amekupa chakula bure, unagawia na Bwana.
It's the grace of God that brought you to America. He gave you free food. You divide it with God.
Nasema yangu ya sehemu yangu ya 10 ya food stamp Bwana naleta, pokea Bwana.
You say, here's mine. Here's mine. My tithe, a food stamp. Lord, I bring it. Receive it.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Namaliza ujumbe,
I finished my message.
lakini
But
tusome kile kitabu
let's read that book of Ecclesiastes.
cha Mhubiri tafadhali.
Please.
Hii ambayo mnaona hapa,
This that you're seeing here,
tumesema nadhiri ni kiapo,
we said Nazareth is a vow.
na nikasema Wakristo wote ni wanaziri wa wokovu.
And I said all Christians, they are Nazareth of salvation.
Mnaitwa manaziri wa wokovu kwa sababu mko ndani ya kiapo kwamba lolote litaandikwa ndani ya Biblia mimi nitakuwa mwaminifu kulifuata, na lolote nitafundishwa kwa ajili ya Yesu nitalifanya.
You're called Nazareth of salvation because you are in a vow that whatever will be written in the Bible, I'll be faithful to follow it. And everything that will be taught about Jesus, I will do it.
Haleluya, haleluya, haleluya!
Amen. Amen. Amen.
Nitalifanya, nitalifanya.
I will do it. I will do it.
Ndio maana wanakuona, wanakuita wewe umeshika, umeshika, umesimama, umesimama.
That's why they see you. They call you that you hold on. You're holding. You're standing. You're standing.
Kaka yangu walitaka kumnyima kufungia ndoa pale Burundi.
My brother, they did not want to make his marriage there in Burundi.
Wakati wa kufunga ndoa, ambaye alikuwa mchungaji wao akasema hatuwezi kumfungia ndoa kijana, maana hatuoni popote kuna sehemu yake ya 10.
When he was doing his marriage, the one who was their pastor, he said that we cannot do his marriage because we don't see his tithe.
Huyu sio Mkristo anayekamilika.
This is not a fulfilled Christian.
Unaona, Mkristo anatambulika kwa matendo.
You see, a Christian, they are known through their acts.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Matendo ya.
Your actions.
Na wakati wewe uko mnaziri wa wokovu, utashika kila lililoandikwa ndani ya neno la Mungu bila kukosea.
And when you are a Nazarene of salvation, you will hold everything that was written in the Word of God without missing it out.
Haleluya.
Amen.
Kama hizi kapo ziko hapa kwa ajili yako, kwa ajili yako wewe, utatia hapa daima, tena kwa kuheshimu.
If this basket are here for you, you will put here forever with honor.
Usilete kibahasha kirefu kirefu, ukitia benye unatia humo, hakuna mwenye anakuona.
Do not bring a long envelope. And you find out what you put in there.
Acha anayekuona, acha anayekuona akuone, akuone kile ulichokifanya kwa uaminifu na kwa upendo.
Let the one who is able to see you. Let the one who is able to see you. See everything that you do. Through faithful and love.
Haleluya!
Amen.
Unanisomea, tunamaliza.
You read for me and then we'll finish.
Mhubiri sura 5
Ecclesiastes chapter 5,
mstari wa 4 hadi 5.
verse 4 to 5.
Mhubiri sura ya 5 mstari wa 4 mpaka 5. Maandiko yanasema, wewe ukimwekea Mungu nadhiri usikawie kuiondoa,
Ukimwekea Mungu nadhiri, tetemeka mbele ya Mungu kwa hiyo nadhiri uliyoiweka, usikawie kuiondoa.
If you place the vow before God, be tremble, tremble before God through the vow that you put. Do not delay to remove it.
kwa kuwa yeye hawi radhi na wapumbavu, basi uondoe hiyo uliyoiweka nadhiri.
Kwa sababu yeye hatakubali kukuona umesema maneno kwa kinywa chako, nitafanya na usifanye, atakuita mpumbavu.
Because he will not accept to see you. You say a word through your mouth, I will do, and you don't do it. He will call you naive.
Mstari wa 5, ni afadhali usiweke nadhiri
Afadhali usingesema mama, afadhali usingesema
It's better for you to not make a vow. It's better if you do not make a vow.
kuliko kuiweka usiondoe. Amen.
kuliko kuweka nadhiri ukasema mimi nampa Mungu hiki.
Instead of vowing with your mouth, you say that I'll give God this.
Afadhali usingesema, afadhali usingeweka nadhiri.
It's better if you did not say it. It's better if you did not place a vow.
Ni kitu kibaya.
It's something really bad.
Mungu anaona unamdanganya.
The Lord sees that you're lying to him.
Mungu anaona unamdanganya.
The Lord sees that you're lying to him.
Mungu anaona unamdanganya.
God sees that you're lying to him.
Kama wewe ulisema, Bwana mimi nitakupa hivi, Mungu nitakupa $500.
If you said, Lord, I will give you this. God, I will give you $500.
Unafika nyumbani, adui anakusumbua, anakuambia kwa nini ile $500 ilikuwa nyingi sana?
You reach at home, the enemy bothers you. He tells you why. That 500 was too much.
Angalia maisha yako.
Look at your life.
Ile sio Roho Mtakatifu tena, ile ni pepo imekuvamia.
That is not the Holy Spirit. That's a demon.
Mtu wa Mungu anasema hapana, 500 mingi, naona nitoe hii 300.
Now a child of God says, no, 500. I feel like I should offer 300.
Maisha yangu ni magumu, hali ni nzito.
My life is hard, situation is hard.
Naomba watakatifu wote wenye wako hapa, naomba munijibu.
All the holy ones who are here, I want you to answer me.
Hiyo ni mapenzi ya Mungu?
Is that the will of God?
Hiyo ni mapenzi ya Mungu?
Is that the will of God?
Siyo mapenzi ya Mungu, ni mapenzi ya shetani.
Unavunja unaziri wako.
You are breaking your vow.
Ndio maana Mungu atahukumu ulimwengu,
That's why the Lord will judge the world.
kwa sababu wanaziri walivunja unaziri.
Because the Nazareth, they broke their vow.
Kuvunja unaziri ni pale walisema nimeacha dhambi, wakaendelea kufanya dhambi.
Breaking a vow is when they said, I've left sin. They continue to do sin.
Ndio maana atahukumu ulimwengu.
That's why he will judge the world.
Bwana atusaidie.
May the Lord help us.
Ndio maana atahukumu mwanadamu.
That's why he will judge a human.
Ndio maana mwanadamu atahukumiwa kwa sababu hakufuata taratibu za unaziri.
That's why a human being will be judged. Because he did not follow the order of Nazareth.
Wakina Samsoni, wakina Yohana, wote maisha yao yalienda tu kwa sababu hawakufuata zile sheria za unaziri.
Samson, John, all of them. Their life just went like that. Because they did not follow that law of Nazareth.
Bwana Yesu atusaidie.
Praise the Lord.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Namaliza kukuambia, ewe mnaziri uliopo hapa, tunza unaziri wako.
I finish by telling you, you Nazareth who's here, take care of your Nazareth.
Kutunza unaziri wako ni kusikia neno la Mungu.
Taking care of it is to hear the word of God.
Kwanza ni kuacha vile vyote vibaya, kushika neno la Mungu na kulifanya sawa sawa ulivyofundishwa.
And it's first of all to leave all the bad deeds and to hold on onto the word of God and following it according to how you are taught.
Utaonekana mnaziri mzuri.
You will look like a good Nazarene.
Ninakuombea mwisho mzuri.
I'm praying for you for a good ending.
Ninakuombea mafanikio katika wokovu.
I'm praying for success in your salvation.
Usirudi nyuma, songa mbele katika unaziri wako.
You should not backslide. Keep going through your Nazareth.
Na kila mmoja wetu ajue kwamba wakati wote hakuweza kutimiza naziri, yuko kinyume na unaziri wake, yuko kinyume na mapenzi ya Mungu.
And every one of us, they must know that all the time, when they did not fulfill their vow, they are behind. They are behind their vow. They are behind the will of God.
Tafadhali kila mmoja ajichunguze, ni wapi, ni wapi.
Please, everyone examine yourself. Where? Where?
Kuna mwanamke mmoja ameletwa pale Uvira, hali yake mbaya sana, tunataka kumwombea.
There's one woman. She was brought there in Uvira. Her situation was really bad.
Mungu akasema stop, msimwombee huyu, hakuondoa naziri aliyoiweka,
We were about to pray for her. The Lord says, stop. Don't pray for her. This woman did not fulfill her vow that she placed.
aiondoe naziri, aiondoe naziri.
The vow that she placed. Tell her to remove that vow.
Sasa mtamwombea, sasa mtamwombea, sasa mtamwombea.
When she removes it, then we'll pray for her. Then you guys will pray for her. Then you guys will pray for her.
Huyu mama akasema, nilitoa shambani kanisani kwetu, niliahidi kutoa shamba na sasa sikuitoa.
That woman said, in our church, I promised to give a farm. And now, I did not offer it.
Naomba mume wangu achukue wachungaji waende wamuoneshe, awaoneshe ile shamba.
I will ask my husband to take the pastors to go so he can show them. So he can show them the farm.
Na walikwenda kumuonesha ile shamba.
They went and they showed the farm. That farm.
Aliombewa na mara moja akapona.
She was praying. And right away she got healed. Amen.
Hakuna mchawi kama Mungu.
There's no any witch like God.
Afadhali mwanadamu akuroge, Mungu asikuroge.
It's better for human being to witch you, but not God.
Hasira ya Mungu ikikuroga, hakuna mwenye anakuponya.
The anger of God is witches you. Nobody can heal you.
Lakini mchawi akikuroga, Yesu anakuponya.
But if a witchcraft witches, the Lord Jesus heals you.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Unapoweka naziri, uwe tayari kuiondoa, ili Bwana atimize agano la baraka aliyokupatia uliposema nampa.
When you place a vow, be ready to fulfill it, so that the Lord can fulfill the covenant of the blessing that He gave you. When you said that I will give, now your blessing is there.
Zile baraka zako ziko pale, anataka aweke zaidi, akujibu kama alivyofanya agano na wewe.
He wants you to add more so He can answer you according to how He did covenant with you.
Mungu atubariki kwa jina la Yesu.
May the Lord bless us in the name of Jesus.
Amen.